Nimefanywa. La kwanza maji, sijaamka.
Maji.
La pili, la tatu ndo nikapata fahamu. Mtu ambaye kanyishwa sumu kweli. Wakasema si hatujui, tunasikia mdogo wake ndo anataka mkuta amekunywa sumu, sijui nini, sijui nini. Kweli nikawekwa pale kitandani, nikawekewa madrip, drip la kwanza maji, sijaamka.
Yeah. Maji.
La pili, la tatu ndo nikapata fahamu. Yani ndo naweza kuongea, yani natoa macho hivi afu ndo naita mama, drip la tatu. Ila nguvu ya kunyanyuka hivi sina, yani ndo naweza kujigeuza geuza naita mama, mama. Hiyo namkuta mamangu analia, anaomba, anasema yeye Mungu msaidie mwanangu, shule kaacha, mambo yenyewe haya, anakunywa sumu, kisa nini, sijui nini, anaanza kulia. Kwani tumekosa nini nyumbani kwetu? Anakunywa paka anakunywa sumu. Akaanza kulia kweli mdogo wangu mwisho akanasema mama, huyu sumu atakuwa hajanywa mwenyewe, labda akanywa na matatizo yake, tumuulize kanywa kwa nini. Yule dokta akasema, huyu kanywa sumu gani? Anauliza sasa dokta, huyu kanywa sumu gani? Akaniuliza mimi, wewe umekunywa sumu gani? Mimi kusema nimepigwa nashindwa. Nikasema ila sumu sijanywa. Sumu nikakataa, sijanywa sumu yoyote. Dokta akaniambia hivi, mbona wenzako wanasema umekunywa sumu? Nikamwambia sumu sijanywa. Haki ya Mungu mimi sumu sijanywa. Ila kuna kitu tu nimefanywa. Akamwambia kitu gani? Baadaye nikashindwa kuvumilia, nikasema nimepigwa. Umepigwa na nani? Nikamwambia hivi, nikamuelezea tu dokta vizuri. Akaniambia hivi, mamangu akamwambia huyu afu kaacha shule sijui nini. Dokta akasema ndo matokeo ya kuacha shule, sababu ungesoma sasa hivi hawa wasingekukuta. Unaona mnakimbilia wanaume, wanaume wenyewe ndo mnapigwa, mnakuta mnaumia kama hivi, mnakuja mnaanza mnawapa shida wazazi wenu, wanatoa tena hela. Mamangu siku hiyo ndo alikuwa amepata hela yenyewe ya kula. Ndo akaitoa yote pale hospitali na ndugu zake wakamchangia kweli. Nikapata nguvu, nikanyanyuka, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nilikuwa nimevimba uso mzima, usitamani, yani jicho, yani bonge jicho, yani jicho lilikuwa hii, mdomo huo. Sasa mama akaniuliza hii sumu gani? Sasa mama hakuwepo.
Kazi naongea na dokta.
Akaniuliza hii sumu gani mwanangu? Umekunywa sumu gani wewe ambayo mwili mzima umevimba? Nikamwambia hamna mama, ila sumu sijanywa, lakini nimepigwa. Mimi nikamwambia mama kweli, umepigwa na nani? Nikamwambia kuna mtu kanipiga tu. Yaani nikamuelezea elezea uongo uongo ili mradi mama asigundue nani kanipiga. Wadogo zangu bodi kipande cha kwanza kunicheka nilivyovimba.
Na huyo wa kike ambaye
Na hakika kaanza kunicheka, hii unavyovimba kakupiga. Nikamwambia kumbe uko unajua uchungu wake kama nimepigwa. Lakini kwa nini uko mtu akija unamwambia, yaani kabisa namsikia ananiambia rudi rudi rudi, yani kabisa namsikia ni roho yangu kwa inaniuma, natamani niseme huyo Mungu anaambia kabisa rudi, huyo hajapigwa. Yaani kaka alifika hadi mlangoni. Kuna kipindi alifika hadi mlangoni kabisa nasikia atakafunga mlango. Akamrudisha, yani leo ndio ipo nyuma. Nikamwambia kwa nini ulifanya hivyo? Akaniambia mwenyewe uliogopa pale nilishikiwa bonge bisu, kwa hiyo natamani na mimi nife. Basi kila mtu akanaokoa maisha yake. Nisamee, akaniambia dada nisamee. Ila kwa sababu mdogo wangu nikasema haina jinsi, nikamsamehe. Yule mkaka nilitokea kumchukia. Haki ya Mungu ilitokea kumchukia. Nikasema haki ya Mungu nikija tena kurudiana naye mimi kumpenda tena yule mkaka, sitompenda tena. Kweli kaka nikakutana naye njiani, yani naweza nikamsonya bonge sonyo hadi mwenyewe hajistukia. Kuna siku nikaa nimepita tena na rafiki yangu njiani, nimefika natembea, wakaja tena barabarani wakaanza kunitukania mama wangu. Kwani unasemaje? Mpaka dakika akaja mwenzie sasa mwingine. Afu sitaki dharau, afu demu unadharau. Mimi nikamwambia kwani, nikamwambia hivi, si nipo baba mbele za watu nikaa siogopi sana. Nikamwambia kwani hadi dakika hii unataka nini? Maana unaona kama mshanizoezoea mnaniingia ingia. Akaniambia unajibuje dharau? Ndio nishaambia, akamwambia kama chochote fanya. Wewe unasema unataka kunipiga. Nikamwambia kama wewe mwanaume utimia hadi chini nipige. Yeye alikuwa anaongea vile najiamini, lakini sina nguvu, lakini nilikuwa naongea tu na mimi najifanya na nguvu ninazo yeye, kwamba akinifanya chochote na mimi namfanya chochote, ila nilikuwa sijiwezi, ila nilikuwa namtisha tu na yeye nikaa namtisha ni kwamba asinizoezoee.
nguvu ya watu pale.
So je, sasa ingine unataka ujifanye kama mnyonge, unataka ujifanye na wewe una nguvu. Kaka akasema kwa nini unajiamini yani? Nikamwambia kwa naona najiamini yani mpaka baba mbele za watu useme unataka unipige. Nikamwambia kama wewe mwanaume niguse. Akajiuliza ambaye ndo mwanaume wangu alonipiga. Akamwambia bwana achana naye, unagombana gombana naye wa nini? Nikamwangalia bonge jicho. Akaniambia msamehe tu, achana naye. Nikamwambia sio kosa lenu. Wewe nikaondoka zangu nashuka. Kama kaniuliza kwani unajiamini ya nini? Nikamwambia hamna, sijiamini chochote, ila tu nikanaongea tu. Yaani jikuta tu nimeongea lakini nawaogopa hata. Akaniambia hamna, usiogope, ndo maisha. Ila mbona niliweka kisasi?
Lazima nitamlipizia. Yaani niliweka nia nitamlipizia. Kweli kuna mshirikisha anaitwa Gaspar. Anamuitaga mjomba. Siku nikamfuata nikamwambia mjomba, mimi nimepigwa sana mjomba. Akaniambia mpigwa kisa nini? Nikamwambia nimepigwa ni kuna mwanaume nimemkataa tu afu kanipiga. Akaniambia twende nikamfanyie kazi kwani kakuzaa? Nikamwambia hajanizaa. Kweli twende, twende, twende. Tukafika hadi gereji kwao. Anafanya kazi ya pikipiki, anatengeneza maspana ya pikipiki. Kwa hiyo tufika hadi pale tukamkuta. Tulipokuta akakunjwa, akamwambia dogo ndo unajua kupiga watu. Sasa leo utaenda kulala gogoni. Akamwambia hivi uncle, kwani unajua mimi nimempigia sababu gani? Mimi sijampiga wala nini. Nikamwambia wewe nimesikia wewe umempiga na umekapelekwa hadi hospitali wazazi wako umetoa 50,000. Wewe unajua zile hela mzazi wake kazitoa wapi? Au wewe paka umempiga mtoto watu una nia naye gani ulikuwa unataka umuue? Sasa leo unaenda gogoni. Akaja rafiki yake akasemaje? Usikia mjomba, yani ukimpeleka huyo gogoni, wewe jua utapoenda sio gogoni, unaenda momchwari mpaka dakika hii. Wewe mjomba kusikia vile akanigeuka. Yani akanikataa. Akaenda upande wa wali sasa. Akaifaa kutetea kwani kuna tatizo gani? Akasemaje? Kwa tatizo wale pale wakasema sasa hapa tatizo liko hivi, huyu tunamdai memori. Tulikuwa tunamdai memori akakataa kutupa. Alivyokataa kutupa, kwa hiyo sisi tukamkanda. Kwa nini asitupe memori yetu? Afu katuacha. Kwa hiyo sisi tumemkanda ndo mpaka dakika hii. Basi mjomba akasemaje? Na wewe urudishage memori ya watu. Kwa hiyo mjomba akanikata akaniambia na wewe urudishage memori yetu, kesho ishaisha. Sasa kesho urudishe memori yetu. Sasa mjomba mimi tena kinyonge nikamwambia haya mjomba, akatokea akasema hao mnagombezea leo, kesho mnakuta wamerudiana, yani ndio aibu itawapofikia. Mimi sijaongea chochote nikaondoka zangu. Kweli mfono sana, kweli maisha yangu yashaangamia. Mjomba yenyewe kashanania, kashakataliwa. Sasa nikutana nao wale njiani, si ndio wataniua kabisa, nimechokoza moto mara ya pili. Nikasema Mungu wangu, hapa tu cha kufango yale ombi msamaha. Kweli nikamtuma mdogo wangu nikamwambia da, wale wafuate waambie hivi, mfuate yule mmoja mwambie anisamee mimi, sirudi tena. Kweli mdogo wangu akamfuata akamwambia dada, akasema msamee sijui nini, akasema tushamsamee, zile zikopo bange tu. Sasa hivi tushakuwa wazima. Kweli basi akanisamee. Mimi nikaendelea na yule mwanaume wangu ambaye alonipa mimba mpaka nimezaa. Nilivyoendelea naye kusema kweli baadaye, ila na yule mwingine nilimpenda.
Huyo Vincent alokupiga.
Huyu alonipiga nikamfuatilia mwenyewe tena, nikamwambia nisamee, si nini turudiane. Kweli yule nikarudi naye, nikarudiana naye mara ya pili tena, ingali nipo na nani na huyu mwingine. Yule mwingine akaniambiaje kwa hivi umeachana na Vincent? Nikamwambia ya nimeachana. Akaniambia mbona shoga yako ananiambia upo naye tena mnapendana? Nikamwambia hata sipo naye, mbona nishaachana naye. Akaniambia sawa, kama umeachana naye, kama umeachana naye nimefurahi, lakini ukiwa umenidanganya utaangukia pabaya. Mimi nikamwambia nimeachana naye muda sana. Akaniambia sawa. Hii yule mkikavu ka vile hapo nimeachana na Vincent, kakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaniambia na mimi sikutaki. Kuanzia leo fuata yako. Sijui nini nini. Kweli siku kaka nililia, kula sikula siku mbili. Yaani nimekaa tu mimi napika chakula sili chochote zaidi ya maji. Nilikuwa nikichukua tu maji na kunywa, lakini nililia. Nikasema kwa nini ananifanyia hivi? Kisa nampenda. Nikana muomba hadi Mungu ili nimsahau nifanye maisha yangu mengine, sababu naona kama nateseka tu kila siku nalia kwa sababu yake. Alafu mtu mwenyewe ananitesa, ananifanyia vitu ambavyo yani katika dunia hii hata mtu yote ukifanywa siku moja tu unaweza ukasahau. Kweli.